71 na gharama ya mradi ni bilioni 4.7, na mradi ulianza rasmi tarehe 24 mwezi wa 4 na utarajiwa ukamilike tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka huu, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo, mkandarasi aliomba muda ili tumuongezee, tumempa muda mpaka tarehe 23 mwezi wa 9 ambapo atakuwa amemaliza kazi yote ya mradi, na wanufaika wa mradi mzima ni 15,000 ya wananchi.
Na mradi huu unakusudia kuhudumia vijiji vitatu ambavyo ni kijiji chenyewe cha Ongi, Mkali A na Mkali B. Na hivyo vijiji ndio vijiji ambavyo tulipita kabla tujaingia hapa. Na mimi wakati huo nikiwa mkuu wa wilaya hii ya Nyasa nilikuja kutambulisha mradi huu kwa wananchi. Na leo ni heshima tena kwangu Mheshimiwa Makamu wa Rais kukuleta wewe kuja kuweka jiwe la msingi. Na mradi huu ni miradi miwili ambayo wakati huo serikali kupitia Wizara ya Maji ilitoa shilingi bilioni 11.3 kwa wilaya ya Nyasa, ambapo mradi huu ukiwa na thamani ya shilingi bilioni 4.7, lakini upo mradi wa Litui Group ambao wenyewe ni wa bilioni 6.1.
Awamu ya Sita kwa kazi kubwa inayofanya ya kuleta maendeleo kwenye jimbo la Nyasa. Tunayo mengi ya kujivunia, kama hivi leo tunavyoshuhudia mradi huu wa maji ambao umejengwa kwa kiwango cha hali ya juu kabisa, na kwa kweli tunawapongeza wizara kupitia waziri wetu Aweso pamoja na vijana wao wote katika ngazi zote waliosimamia mradi huu, lakini pia hata mkandarasi sio mbabaishaji. Tumefurahi.
Furahi kwa hili. Ndugu zangu, naomba tuelewane, hili ni la msisitizo, na nimewaonyesha huyu msaidizi wangu kwa makusudi kabisa. Huko kwingine tumeshaharibikiwa, kwa hiyo lazima tutunze mazingira yetu na hasa vyanzo vya maji. Tuhakikishe tunapanda miti rafiki wa maji. Tusipofanya hivyo, itafika mahali sasa hela zote ambazo Mheshimiwa Rais ameleta hapa ili mpate maji kwa urahisi, huko kwenye chanzo huko hatutapata maji. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi wa chama, serikali, lakini pia ndugu wananchi, hili ni la muhimu sana tuzingatie. Maana miundombinu hii ni mizuri na mmesikia inagharimu fedha nyingi. Mama Samia hata kuja kukesha hapa kutunza hii miundombinu ni ya kwenu na vijiji jirani. Kwa hiyo nawaomba sana mtunze hii miundombinu kama ambavyo nimewaomba mtunze vyanzo vya maji na kuvilinda, lakini pia miundombinu hii muitunze vizuri.